Mtazamaji wa Jamvi Online TV, ikiwa leo ni Disemba 24, yamebakia masaa machache tu kufika Disemba 25, ambapo ni sikukuu ya kusherehekea sikukuu ya Noeli almaarufu kama sikukuu ya Christmas. Na tumeamua sisi kama Jamvi Team tukite kambi hapa katika soko kubwa kabisa Afrika Mashariki. Hili ni soko la Kariakoo. Kikubwa kabisa ni kuja kuzungumza na wafanyabiashara wengi walioko mahali hapa kuangalia kuelekea sikukuu vipi, mfumuko wa watu, masuala ya bei za bidhaa na mambo mengine. Lakini hapa sasa hivi niko katika moja ya banda ambalo linauza miti ya Christmas kama mnavyoona pembeni yangu, pamoja na vifaa vingine vingine ambavyo vinatumika kupambia miti hii. Lakini kulikuwa kuna taarifa kwamba kidogo msimu huu umepoa, yani sio kama misimu mingine ya Christmas. Watu wameonekana hawapambi sana nyumba zao. Sasa sijui ni kwamba ukata ama vipi. Tutazungumza na mmoja mfanyabiashara hapa atatuambia. Mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Rogers Dionisi.
Wewe ni mfanyabiashara hapa?
Yeah.
Hongera kwanza kwa biashara hii.
Namshukuru Mungu, asante.
Vipi mpaka sasa hivi umeshauza miti mingapi?
Hapa kwa haraka haraka kukadiria nimeshauza kama miti mitano sita tangu asubuhi.
Mitano toka asubuhi. Ndivyo ilivyokuwa toka miaka ya nyuma au kidogo mwaka huu hapa biashara imekuwa sio nzuri?
Hapana, sio kama miaka ya nyuma. Msimu huu kidogo biashara imedrop.
Tatizo ni nini wewe ukiangalia?
Tatizo inaweza kuwa, nafikiria mambo mawili, inaweza kuwa labda ukata au watu tu wameamua kutumia miti ya msimu ulioisha.
Aha, hii ni miti ambayo inaishi muda mrefu eh?
Hii ni miti ambayo inaishi muda mrefu endapo utaitunza tu vizuri.
Hii kwenu nyie haiwapi hasara au haikwamishi biashara yenu kuona kwamba mnauza mti ambao unaweza kutumika miaka mitatu minne?
Hapana, kwa sababu kila msimu unakuja na tilio, yanatoka matirio mapya mapya, tofauti tofauti. Kwa hiyo mtu anaweza akawa na msimu ulioisha akaona tu ule auweke store alafu aje achukue aendane na wakati yani.
Tunajua kutambua dini ya mtu kwa kumwangalia kwa macho hivi ni ngumu. Hata mimi ukiniuliza wewe ni dini gani kidogo itakuwa ni ngumu. Wewe ni dini gani?
Mimi Muislamu.
Wewe Muislamu. Labda wameshafika Waislamu wenzio hapa kuja kununua mapambo haya.
Hapana, hajafika. Sema Muislamu akija hapa anachukua ni vitu vidogo vidogo hivyo kama taa, vipambo vipambo tu ambavyo unaweza kupambia tu nyumbani, lakini miti.
Lakini mimi
Hii miti wengi wa Kristo ndio wanachukua ya.
wewe unajisikiaje kuwa Muislamu alafu unafanya unaandaa sherehe ya Wakristo?
Najisikia vizuri kwa sababu hii ni biashara. Unajua unapofanya biashara usiangalie nafanya biashara nampelekea mtu fulani labda wa dini fulani. Unapofanya biashara jua unafanya biashara ya watu wote. Kwa hiyo mimi najisikia fresh tu kwa sababu wanakuja watu wa kila aina. Mimi sijaandaa hii biashara kwa sababu aje tu Mkristo anunue. Ndio maana hapo mwanzo nikakwambia kabisa hata Uislamu wamekuja, sema Uislamu wanachukua vitu vidogo vidogo tu, mapambo mapambo ndio kawaida, mataji manini, umeona?
Wewe nyumbani kwako umepamba tayari?
Tayari nishapamba ila sio miti.
Labda bei ya miti ikoje? Labda inatofautiana bei kutokana na ukubwa wa mti.
Ya, miti inatofautiana bei, miti inatofautiana bei alafu vile vile inatofautiana na ukubwa, inaenda kwa futi yani. Mti mdogo kabisa ni futi 3 na mti mkubwa kabisa futi 10. Yeah.
Mpaka sasa hivi unaonekana una bidhaa nyingi, una miti, una mapambo, una kofia, tunaona hapa anakuwakilisha huyu ameivaa. Ni bidhaa gani ambayo mpaka sasa hivi imenunulika sana?
Ni mapambo kwa ujumla. Ya, mapambo ndio yanaenda sana tofauti na miti. Mti unakuja baada ya masaa mawili matatu anakuja wawili anachukua anaondoka, lakini mapambo ni kila dakika, kila sekunde.
Na kofia?
Vile vile yani tunajumlisha na mapambo humo humo. Yani kofia ni mapambo.
Tumeona baadhi ya video kuna mafadha Christmas ya wengi wengi wameibuka. Vipi kwa hapa Kariakoo hajaibuka Father Christmas mmoja anayewaburudisha watu?
Hamna, bado hajaibuka bado. Yeah, bado. Ila yupo tu, sio binadamu aliyejivika nani Father Christmas. Yupo tu ambaye ni sanamu ambayo imeshapambwa.
Na huyo pia huwa anauzwa.
Yeah, anauzwa.
Kuna watu wameshakuja kumnunua huyo?
Wapo wanakuja madoni wenyewe kutoka Kinondoni huko Masaki.
Wewe una lakini huyo.
Ah, sina.
Haya, tunashukuru sana.
Asante sana, karibuni.
Haya mapambo mnauza kiasi gani kiasi kwamba kunaweza kusema kwamba mheshimiwa kabana hela?
Bei rahisi ndogo tu tunauza bei yenyewe, bei ndogo kabisa. Kama pambo kama tunauza 5,000. Sasa pambo kama tunauza 5,000 kweli? Tuuze 10,000 na sisi tupate hela. Tujiondoe, tuondokane barabarani na sisi tupate frame. Sasa tutauzaje 5,000? 5,000 yenyewe tukiuza watu hamna. Watu wanatoa 3,000, 2,000. Hela yenyewe iko wapi? Hela hamna, mheshimiwa kabana hela. Haachie hela watu wapate hela.
Labda unaposema mheshimiwa kabana hela, mimi kidogo unaniacha na kwa sielewi yani. Amebana katika engo ipi?
Tatizo mazingira yenyewe imekuwa, maana hela imekuwa sasa hivi na thamani kubwa tofauti na zamani. Ndio maana hela imekuwa ngumu sana. Maana watu wanafanya kazi lakini hela yenyewe ukipata 10,000 ikichenjika sio 10,000 tena. Ina maana 10,000 kwa siku hata ukimwachia nyumbani mama haitoshi ile 10,000. Ina maana hela ina thamani kubwa sasa hivi.
Kwa hiyo lalamiko lako kubwa hasa ni kwamba Magufuli amebana.
Mheshimiwa kabana hela.
Na
Atuachie hela tupate hela.
toka asubuhi hamna biashara uliofanya?
Toka asubuhi mimi hata laki hadi asubuhi, toka asubuhi hadi hata laki sina mfukoni.
Kwa shilingi ngapi mpaka sasa hivi?
40,000 tu mfukoni. Sasa toka asubuhi na miti kama ile pale imebaki yote ile pale.
Watu labda wako nyumbani watakuja baadaye. Si unajua jioni haijafika.
Nyumbani watu leo ndio leo finali, wote wanatoka asubuhi tu nyumbani wanakuja kazini. Wanakuja kufanya shopping. Leo ndio finali. Sasa leo tusipouza leo hata msingi hujarudisha, na maana utaweka tena mwakani.
Wewe hii hapa kwa mara ya kwanza umefungua lini kuanza kuuza mapambo haya ya Christmas?
Mimi nimeanza tarehe 1 mwezi huu wa mwezi wa 12.
Tarehe 1 ya mwezi Disemba. Na mpaka sasa hivi ukilinganisha na kipindi cha miaka iliyopita huko.
Ni tofauti kabisa. Leo tarehe 24 leo, yani leo halali yake hata watu yani jinsi ya kusimama pale watu, yani ingekuwa ni kwamba msongamano kama kunguni unavyoona kunguni au sisimizi. Yani wamejaa kama sisimizi, na maana nafasi kwamba waachani nafasi. Lakini mwaka huu na hesabu mteja mmoja mmoja, mteja mwingine anaweza kaja wawili watatu mkamuuzia mmoja. Hela hamna.
Pole na hongera.
Asante sana.
Haya, nashukuru.
Haya.
Baada ya kuzungumza na wafanyabiashara wanaouza mapambo haya ya Christmas pamoja na miti, hapa tuko na mmoja kati ya wateja ambao wameshafanya manunuzi ya biashara. Mambo vipi kaka?
Safi safi.
Jina lako nani?
Naitwa Simon Shija.
Hongera sana.
Asante.
Naona maandalizi yameshaanza kubamba, kesho ikiwa ni Christmas. Baada ya kuzungumza na wafanyabiashara wameonekana kulalamika sana kwamba ujaji wa watu kwa msimu huu umekuwa ni tofauti na msimu mwingine, wanadai kwamba mfukoni hakuna hela. Ila wewe mwenzetu tumeona umekuja kufanya manunuzi haya. Vipi kwa wewe unavyoona, ni kweli ama ni rumors out?
Bei sio bei za kawaida, sio za kuumiza sana wala sio yani tuna ambayo sisi tunafaidika pia na wao pia wanafaidika. Kwa hiyo sio kwamba kuna gharama yoyote au tunaumizana. Kila kitu kiko vizuri na mimi nimechukua miti miwili leo. Ya gharama tu ndogo. 40, miti mizuri kabisa. Kwa hiyo
Huo ni mti mmoja ambao una watoto wake au ni miti mingi mingi?
miti miwili kubwa.
Miti miwili. Yote ya kwako.
Ya.
Na kwa nini umeamua kufanya biashara hii leo, kufanya toka labda mwanzoni mapema kabisa?
Unajua mambo mengi, saa nyingine ratiba za familia na nini majukumu, lakini ona leo basi angalau tukimbie hapa tuje tuchukue hizi bidhaa zetu kadhaa kadhaa tuende nyumbani.
Umejiandaje wewe na Christmas?
Vizuri sana. Na unajua kwa sababu tunasema Yesu anazaliwa, kwa hiyo anazaliwa tunasherehekea, lakini pia anazaliwa pia ndani yetu pia. Yeah, kwa hiyo tumejiandaa vizuri kusherehekea, kufurahi, kula, kunywa, kumshukuru Mungu.
Ni kawaida yako kila mwaka kufanya hivi au ni mwaka huu umekuwa kitofauti zaidi?
Ni kawaida. Ni kawaida ya. Yeah.
Kwa wewe hata kuwe kuna mfumuko wa bei, bei ya kawaida ni kitu ambacho unakifanya kutoka moyoni.
Tunachukua sababu lazima nyumbani kidogo hata pakae vizuri, sababu uwezo ukanani tu afu nyumbani paka kawa kawaida kawaida, lazima kidogo nyumbani palembwe na nini papendeze, pakae sikukuu zaidi.
Labda utufafanulie ni kwa sababu gani sikukuu ya Christmas inawakilishwa na mti huu?
Nafikiri unajua kwa sababu lengo la sikukuu ni kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu. Sema kuzaliwa manake kuna aina fulani hivi ya kuremba, ya kupamba na nini. Kwa hiyo kama tunalenga na tunalemba tunapamba, maana nafikiri wameona pengine rangi hii ambayo sijui kwa nini, lakini rangi hii ya kijani labda pengine inadhihirisha, labda inamaanisha ile maana halisi ya Christmas.
Basi nashukuru sana.
Haya, asante sana.
Naitwa Florida Sadala.
Hongera sana. Umefika hapa naona umekuja kujiandaa kwa ajili ya kufanya manunuzi ya urembo kwa ajili ya Christmas.
Ndio.
Umeshanunua chochote mpaka sasa hivi?
Nimenunua vichache. Nimenunua viatu na hapa naangalia mapambo.
Pambo. Umeshanunua mti wako na wewe kwa ajili ya kwenda kupamba nyumba yako?
Ya, mti nimeshanunua siku nyingi.
Mti unao ni wa siku nyingi. Hivi ule mti unaweza ukaishi kwa muda wa miaka mingapi?
Sina hakika manake mimi nilinunua mwaka jana. Kwa hiyo huu ni mwaka wa pili.
Kwa huu ni mwaka wa pili.
Yaani tuseme ndio unamaliza mwaka kwa sababu ni Krismasi ya mwaka jana.
Hii ni Christmas ya mara ya pili. Na ukiuangalia ule mti wako, una mpango wa kuutumia miaka mingapi?
Nikiutumia saa hizi basi.
Basi, kwa hiyo mwakani utakuja kufanya manunuzi ya mti mwingine. Umejiandaaje labda na sikukuu ya Christmas?
Yaani hilo swali linakuwa gumu kidogo. Mimi nimejiandaa tu kwenda kusali, kusherehekea na watoto wangu nyumbani basi.
Asante. Kadada, mambo?
Poa.
Huyu mwanao mmefanana. Umeshanunuliwa nguo ya sikukuu? Ndio maana umefurahi. Mama amekununulia nguo gani?
Nguo ya kawaida tu.
Kesho umejipanga kula nini kwenye sikukuu ya Christmas? Eh?
Sijui.
Hujui? Ila wewe ulitamani kula nini? Sema mama akusikie kabisa baba. Kama ni ugali mwambie nimejipanga kula ugali maharage.
Chochote kile nakula.
Chochote unakula. Mama una mtoto mzuri, yeye amekwambia chochote na kwa hiyo kesho mpikie ugali na cabbage. Sawa? Sawa. Itika.
Ndio.
Tumeona wengine wamelalamika bei hivyo. Kama tulivyoshuhudia wengi wamelalamika kwamba kidogo wateja wamepungua, sio ni kutokana na mifuko kuwa mikavu ama vipi. Lakini hapa tumeanza na mapambo. Baadaye utakuwepo na mwenzangu Zulea ambaye atakupeleka kwenye nguo. Kama tunavyojua sikukuu ndo muda wa watu kudamshi. Je, tuone wengi wanavaa nguo mpya ama na wenyewe wanarudia nguo za mwaka jana, kama wengi ambao wamesema wanarudia miti ya mwaka jana kupamba mwaka huu. Hii ni Jamvi, usitoke.
Na mtazamaji wa Jamvi Online TV, kama ulivyofahamishwa na Lulu kwamba leo tuko mtaani na hasa tuko katika soko hili kuu la Kariakoo ambapo tunakuja kuzungumza na wafanyabiashara wa hapa kuweza kufahamu kuelekea sikukuu za mwisho wa mwaka, hasa sikukuu ya Christmas, mambo yamekaaje kwa wafanyabiashara. Lulu yeye alisimama upande wa wale ambao wanauza miti ya Christmas na mimi ninasimamia upande wa wale ambao wanauza nguo pamoja na viatu. Nitakupitisha kila kona kuweza kufahamu biashara imekaaje. Ungana nami nikifahamika kwa jina la Zuleha Isa, ambapo nitakuwa na mpiga picha wangu Charles tuweze kukujuza kiundani. Karibu.
Naitwa Ramla Yusufu, ni mfanyabiashara wa nguo hapa Kariakoo. Kwa kweli biashara sasa hivi ni ngumu ukilinganisha na miaka mingine. Ngumu, ngumu, ngumu mno, tofauti na miaka iliyopita. Kwa sababu kwanza, kinachochangia biashara kuwa ngumu sana, cha kwanza ni wamachinga. Si mmepita hapo nje mmeona wamachinga walivyokuwa wengi. Kwa mfano hapo mbele kwangu kuna meza 4. Yaani sasa hivi watu wanafanya kutundika nguo mpaka kule juu. Kwa hiyo watu hawaoni dukani. Alafu mahitaji mengi sasa hivi yanapatikana chini, tena kwa bei rahisi. Kwa sababu gani? Wao hawalipi kodi yoyote. Sisi tunalipa kodi kubwa mno mno mno. Na biashara kwa kweli sio nzuri kabisa. Hiyo ndio changamoto ya hapa Kariakoo.
Unataka kutuambia tangia asubuhi wewe hapa, kwa sababu umetuambia kuna wamachinga hapo nje. Wewe kutangia asubuhi imeanza kuanzia jana juzi mpaka hii leo, biashara ulifanikiwa kuuza hata nguo 20 labda?
Kwa kweli sijauza nguo 20. Kwa mfano leo mpaka sasa hivi sijui nimeuza nguo 5. Na ukizingatia ni kipindi cha sikukuu na watu hawana hela. Kwa hiyo sana sana wanaenda chini huko kwenye nguo za bei rahisi. Na sana sana nguo zinavyonunuliwa sasa hivi ni nguo za watoto. Kwa hiyo sisi nguo za wakubwa tulitegemea hizi siku mbili tatu ndio wakubwa watanunua nguo, lakini hakuna.
Tuambie nini kifanyike kwa wale wafanyabiashara ambao umesema wanakaa pale nje na meza zao wamachinga, yani tuambie serikali ifanye nini kuweza kuhakikisha kwa wafanyabiashara wote wa ndani na wa nje nao pia wanafaidika na biashara zao.
Mimi nadhani sisi sio kwamba hatuwapendi wamachinga. Tunapenda wamachinga nao wafanye biashara, ila kuwe na utaratibu mzuri. Sio utaratibu kama huo mnaouona, kwa sababu sasa hivi maduka yamehamishiwa nje. Kukiwa na utaratibu mzuri, wateja wa nje waone vitu tunavyouza sisi wa ndani, na wamachinga wabaki na meza zao kama zilivyopangwa. Kwa mfano wamachinga wanatakiwa waweke meza tatu tatu njia, tatu njia. Kwa mfano hapo kwangu kuna meza 4, hata njia haionekani, na wengine wametundika kwenye miamvuli hivi, wamefanya kama duka. Hiyo sio sahihi.
Unaitwa Mohamed Ajenda Okololo, mfanyabiashara wa viatu Kariakoo. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho tunachokipata, ila kikubwa zaidi tunamshukuru Mheshimiwa kwa kutupa nafasi ya maeneo ya kazi. Kwa hiyo kwa kile ambacho tunachokipata nashukuru tunahudumia familia, watoto kama hivyo wanaenda shule. Ila kwenye swala la biashara kwenye sikukuu ya Christmas, yani kidogo mapato yamekuwa madogo tofauti na sikukuu ya Idi. Unaweza kuwa na kimsingi chako hapa, lakini mpaka inaisha sikukuu ya Idi umpata kile kitu ambacho ulichokitarajia. Ila kwa hii sikukuu kidogo mazingira Sio mazuri, ila tunamshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa vile kazi zetu tunaendelea kuzifanya, kwa sababu hapa ni ofisini kwetu, kwa haina jinsi. Kwa tukiamka nyumbani tunajua tunaelekea wapi.
Naitwa Agei Agustino Kasuga. Biashara ya viatu imekaa vizuri, wateja wapo, wanajitokeza kwa wingi, tunashukuru Mungu.
Changamoto ambayo unaipata katika msimu huu wa sikukuu hasa kwa wateja wanaokuja hapa ni upande upi wa jinsia ya kike au ya kiume ambao kuna changamoto sana katika ununuzi wa viatu?
Wanawake wana changamoto,
Kama zipi?
unakuta anataka umpunguzie na unakuta ndo bei constant ya bei ya jumla, inabidi mfanye naye hivyo maongezi mpaka mwisho wa siku anunue.
Kwa hiyo kwa upande wa viatu vya watoto wewe hapo imekaaje?
Imekaa vizuri.
Wanakuja kwa wingi?
Wanakuja kununua viatu kulingana na pesa zao.
Kwa jina naitwa Kevin Moshi na ni mfanyabiashara hapa Kariakoo, nafanya kazi na nauza nguo za kike kama mnavyoona hapa, na kuna baadhi ya nguo za kiume kidogo zinapatikana hapa.
Katika kuelekea msimu wa sikukuu ambao unaanza kesho na sikukuu zote za mwisho wa mwaka, tuambie katika upande wa biashara, kwa upande wako wewe nguo za kike vipi hapo? Wadada wanakuja sana ama ni vipi?
Kiukweli kama unavyoona mwenyewe uliona kabisa wadada ni wengi wanakuja kununua hapa nguo. Sema ndio hivyo sasa, changamoto ni kwamba wengi sana yani. Wengi wana maamuzi mengi, wanashindwa kufanya maamuzi haraka haraka, kwa hiyo wanatufanyia biashara kuuzaji unakuwa watu wengi, ila mauzo yanakuwa madogo sababu wanakuja wengi.
Yaani ni kwamba ukishawaona wengi unazidisha bei au ni vipi?
Hapana, tufanyage hivyo kweli, biashara haiendi hivyo. Bei inakuwa ni ile ile, lakini sasa wanakuja wengi, wanashindwa kufanya maamuzi haraka haraka, wanakuja unapoteza muda tu.
Au unashindwa kuwashawishi vizuri?
Hapana, ushawishi ni mkubwa kama unavyoona hata wewe dada yangu hapa, ushawishi ni mkubwa.
Kwa hiyo hebu tuambie, tangia asubuhi mpaka saa hii umeshauza baro ngapi?
Bando za nguo siendi kwa bando, mimi naenda kwa gunia, na ninahisi kama gunia 3 4 nishamaliza za
Gunia 3 4 umemaliza asubuhi hii mpaka saa hii.
mpaka sasa hivi, na sidanganye.
Bwana. Inaonekana uko vizuri.
Tunajitahidi kweli.
Hebu tuambie tofauti ya msimu huu wa sikukuu katika mwaka huu 2019 na msimu uliopita wa mwaka 2018 upande wa sikukuu za Christmas na mwisho wa mwaka ulikuwaje? Tofauti zake hapo ni zipi?
Tofauti kwa kuangalia sasa hivi kweli mauzo yameongezeka, na ni sikukuu hii sijajua kwa nini watu wamenanili, ila naona biashara sasa hivi kweli kulinganisha na miaka ya nyuma, naona biashara sikukuu hii hapa mwaka huu imebamba, yani imekuwa vizuri sana kuliko miaka mingine tofauti.
Wewe hapa unauza nini na nini hasa? Yaani ambacho kinapatikana kwako hapa ni kipi sana?
Sana sana hapa tunauza tight za kike, mashati haya ya juu mnaita blouse, body suits zote zipo. Na tuna body suit kama unavyoona, mashati ya aina zote, brand zote mpya za kike zinazotambaa sisi hapa ndo tunawaletea, tunawekea mjini.
Kwa hiyo unacheza na udhaifu wa wanawake kwamba vile vitu vizuri wewe ndio unavyo vyote, si ndio?
Vitu vizuri kweli hapa huwezi kosa. Ndio.
Basi neno moja kwa wafanyabiashara wenzio ambao huko tumepita wanasema hali kidogo ni ngumu. Hebu waambie siri ya mafanikio mpaka wewe kufanya kuuza gunia 3 kwa asubuhi hii. Waambie ni nini?
Kweli ni kupambana na umakini katika biashara. Usione kutu watu wamejaa dukani ukajua wengine wao wananunua, ila wengine tu wanakuwa wamejaza hapo, wanafanya maamuzi hapo hapo. Kwa hiyo wasikuchanganye wale, pambana na wale ambao wanachukua, wale ambao wanafanya maamuzi wapange.
Unaitwa nani bwana?
Mimi naitwa Kevin Moshi.
Aya, mtazamaji wa Jamvi Online TV, huyo ndo Kevin Moshi anakuambia kwa wafanyabiashara wote ambao wanalalamika kwamba hali ni ngumu, sijui biashara haziendi, anakuambia pambana na wale ambao wanakuja kununua kwa wakati sahihi na wameleta kitu gani. Usianze kung'ang'ania tu kwamba sijui vitu haviendi, hali ngumu nini. Pambana, mwisho wa siku utakuja kuibuka na kile ambacho umetakiwa kupata. Kumbuka hii ni Jamvi Online TV, ulikuwa nami Zuleha Issa, lakini Lulu pale alisimama katika upande wa miti ya Christmas na uliona kwa uzuri pale alizungumza na baadhi ya watu ambao walinunua miti pale na wakatoa changamoto kwamba hali ni ngumu, lakini hapa Kevin yeye anakuambia biashara ni bam bam. Haya, kutokea hapa Kariakoo, mimi ni Zuleha Issa sambamba na mwenzangu Lulu, mpiga picha wangu hapo ni Charles. Kuwa na wakati mwema. Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.